Wapenzi wa Precious TV, wapenzi wa Mastori ya Town, leo Mastori ya Town inamhusu Diamond akiwa na msichana wake huyo ambaye sasa hivi ni ndo mpenzi wake mpya kwa madai yake mwenyewe. Na hapa amemposti, utaweza kumuona hapa huyu dada akiwa anaendesha, huyu hapa akiwa anaendesha, na Diamond ameandika kwamba wapo da. Kwa hiyo msichana sasa hivi yupo nchini Tanzania, na baada ya kuwa ameposti hivi, huyu msichana akuonyeshwa ile mwili mzima nini, lakini huyu msichana akaona isiwe tabu watu wakae waumize vichwa kwamba ni msichana gani ambaye anaendesha. Ameenda basi kwenye peji yake akaenda akajiposti yeye mwenyewe. Video hii hapa mtaiona, amejipost na ameoneshea kabisa kit kimeandikwa Platnumz, ili kabisa mjue kwamba ni yeye, kiti chapa ni yeye ambaye Diamond amemposti kwa mambo kama haya. Kwa mnajionea hawa dada wanakuwaga pia wana njaa ya umaarufu. Kwa hiyo anapopata hii nafasi Diamond si ndo kamtaka kimapenzi, anaona hapa hapa ndo pa kutokea, kwa sababu kuna kipindi msichana alikuwa akipromote kwamba atakuja na show yake mpya si kitu gani kwa miradi yayo, lakini inavyoonekana hakuwa na attention ya kutosha, labda haikufanyika hiyo kitu. Lakini sasa hivi kupitia Diamond hataweza kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaeka macho kwake, wanataka waone kitu gani wanafanya na Diamond. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa wanasema na wewe utachezewa tu hautaolewa, mwenzio ukuta anatoa huo mpango. Kuna wale ambao wao wala hata wana shida ya mambo ya ndoa, wala hana hata wazo siku moja sijui awe mke wa nani, sijui mume wake awe nani. Wengine wao ni umaarufu tu, yani wanawaza umaarufu, wakilala wakiamka wanaota umaarufu. Kwa hiyo anachojali akajulikane basi, mambo ya mme sijui kuolewa sijui ataachana, hiyo hataimuhusu yeye, yuko after kitu kingine kabisa. Kwa ndio hivyo unakuta na yeye Diamond anavyowafuataga anawajua kabisa wana njaa ya umaarufu, na ndio maana anawafuata, aendi tu hivi hivi kichwa kichwa na yeye. Ukweli ndio hivyo, japo ni uchungu, japo ni mchungu ukweli, lakini kweli ndio hivyo. Kwa hiyo naye anavyowafuata anawajua kabisa wana shida ya umaarufu, wana njaa ya umaarufu, wanatamani kupenyeza, na yeye anajua kabisa hapa nikienda wataona advantage yangu mimi, nitawapenyeza. Na unakuta mdada kama huyu ambaye anauwaza umaarufu na anautafuta kwa ile nini ali sijui na uvumba, anasema ai, anakataa saa ngapi akikaa nani akitongozwa na Diamond, anakataa saa ngapi? Hebu tuambizane hapa eh? Kwa nyie wengine huku wakina tabia njema nini, unawaza kuolewa, kama wenzako hawako katika hizo mishe hizo za ndoa hawapo. Kama mnavyoendelea kujionea hapa, wakiwa bado wanaendelea kula katika mtoko wao waliotoka leo, na bidada ameposti pia, ngojeni niwaoneshe hapa. Na yeye ameposti akielezea kwamba yupo kwenye kideti chake, mtamtaka. Hii hapa ameposti dada mwenyewe mpenzi mpya wa Diamond ndo kaposti hivyo kama mnavyojionea hapo. Mambo ni moto, mtawataka. Ndio hivyo, wamekutana wote wawili wapenda umaarufu, ndo kama hivi hapa sasa. Wakiwa wamemaliza kula, mwanadada this time Diamond amemuonesha sura, labda mwanadada amemwambia kwa nini unanificha mpaka mimi nimeenda kujiposti mwenyewe, jamani hebu ni post nionyeshe sura, namuogopa nani? Unajua tena wadada wakitaka jambo lazima liwe. Kwa hiyo ndio hivyo kapostiwa hapa fulu kujiachia sura, tumeona tumeonyeshwa kila kitu na Diamond kwamba ndio huyu mama mjengo, mama mpya, sijui mwanamke mpya wake, sijui mke wake mtarajiwa, ndo kama hivyo. Hii pia ni habari njema kwa wale michepuko wake wa pembeni Diamond, kwa sababu tena nafasi yao bado ipo wazi, kwa sababu anamdate tena msichana ambaye yupo mbali nchi nyingine ambayo ni nchi ya Kenya. Kwa hiyo bado nafasi yao ipo wazi, wataendelea kujivinjari na Diamond. Huyu bibi akiondoka, wasaidizi wake watakuwepo kumsaidia kazi, wataendelea kujivinjari na Diamond. Lakini Diamond jamani, kwa nini yeye anataka tu wasichana wa mbali? Au ndio maisha ambayo yeye mwenyewe amejipangia kwamba mpenzi wake anakaa mbali ili hao wasaidizi hao michepuko wa pembeni wanaendelea kuenjoy nao. Inaonekana labda kuna baadhi yao wanaochepuka nao anawapenda kiasi kwamba hataki kuwaachia waende zao na wao wakatafuta wapenzi wao wasauliane katika maisha. Ndio hivyo. Kwa hiyo always watakuwepo pale. Huyu bibi akirudi, haya wanafichwa huko, akiondoka ndio hivyo. Ndio jinsi ambavyo inaonekana itaenda kuwa tu kama vile either kama huyu bibi atahamia Tanzania baada ya kuolewa na Diamond. Anyway, subscribe, check hapa maelezo.
Namaanisha hiki hapa kikengele. Bonyeza hiki kikengele ili uweze kupata notification zote direct katika simu yako. Na kama nilivyoambieni hapo mwanzo, tunashukuru sana, asanteni.